Na mtazamaji, tuendelee na taarifa ambapo vijana kaunti ya Taita Taveta wametakiwa kujihusisha na michezo na ukuzaji wa talanta msimu huu wa likizo ndefu. Kaunti hiyo inawahusisha ama ina vijana kusambaza, kupanda na kukuza miti ili kuongeza viwango vya misitu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi haswa katika maeneo karibu na mbuga ya Tsavo. Mradi huu ambao unalenga kupanda miti zaidi ya 20,000 chini ya mwezi mmoja ni mojawapo ya mbinu za kuwashirikisha vijana na pia kuwawezesha kujiinua kiuchumi. Washikadau wanaohusika na ukuzaji wa miche eneo la Maungu wanasema kuwa bado kuna changamoto kubwa inayowakumba katika uzalishaji wa miti haswa eneo la Voi ambapo kuna changamoto ya maji.
I would not say necessarily that we are directly involved with this. We are just happy to engage with people who are doing whatever it can to change the climate, because it is vitally important. And not only the issue of climate change, but what Save Our Environment is doing is, apart from helping with the climate, they are actually engaged with the youth. And we are very, very, we realize how important the youth are, because Africa's future depends on the young today.
Hasa sana wakati huu ambapo vijana wako nyumbani, shule zimefungwa, vijana wengi wako idle, wako hapa nyumbani. Kuna vijana wengi wako na talanta lakini wako nyumbani kwa saa hii, ambapo serikali inafaa ichukue jukumu wakati kama huu, waweze kuhamasisha vijana na wakuje pia na projects za kupanda miti. Hasa sana katika viwanja vyetu, mnaona viwanja vimekaa havina miti, viko bila miti na vijana wako nyumbani saa hii na wako idle.